Na kila kitu chake ni kichafu. Na hata wale wasiompenda nguruwe, wasiokula nguruwe, wasiomfuga nguruwe, pia na wao pia wanalijua jambo hili ya kwamba mnyama huyu ni mnyama aliyekuwa mchafu. Sasa kuna swali linaulizwa hapa, hoja inatolewa, ikiwa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua ya kwamba mnyama huyu ni mchafu, kwa nini alimuumba? Je, huku si kutaka kuwapa tabu viumbe wake? Tunajibu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni Ar-Rahmanur Rahim, na mpaka sura ya 55 imeitwa kwa jina lake Ar-Rahman. Yeye ndiyo mwenye rehma na rehma zake zimekienea kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mwenye kuwadhulumu waja wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama rabbuka bidhallamin lilabidi, na hakuwa Mola wako kuwa ni mwenye kuwadhulumu waja wake kwa dhuluma ndogo wala kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayupo hivyo. Pia ikiwa kama hoja inasema ya kwamba kila alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni lazima kiliwe, hoja hii inakuwa haina mashiko, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba vitu vingi. Ameumba mawe, ameumba chuma, ameumba sumu. Mbona watu hawadai kula vitu hivyo? Ikiwa kama hoja ya kwamba kwa sababu gani nguruwe asiliwe na hali ya kuwa yeye ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kama hoja ni kwamba kila kitu alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni lazima viliwe, mbona watu hawadai kula hivyo? Hii inakuwa ni kufanya istinzai, kumfanyia yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hoja nyingine pia inatolewa, wanasema mbona kuku naye na bata, mbona wanakula uchafu? Mbona hawakuharamishwa? Kwa nini kumuonea mnyama huyu nguruwe tu peke yake? Amekosa nini mnyama huyu? Watu wanahoji, walaji wa nyama ya nguruwe wanatoa hoja hiyo. Ni kweli tunakubali ya kwamba kuku anakula uchafu, bata anakula uchafu, tunakubali, na mpaka kuna msemo wa Kiswahili unaosema ukimchunguza sana bata au kuku hutoweza kumla. Tunakubali, lakini ieleweke ya kwamba kuku na bata wanakula uchafu mara moja moja tu, lakini nguruwe yeye uchafu ndiyo ada yake, ndiyo harusi yake, ndiyo karamu yake, ndiyo furaha yake. Hilo moja. Pili, turudi sasa darasani. Nilipotembelea mkoa wa Mbeya katika mahafali iliyofanyika pale katika chuo cha Mati Uyole, chuo cha kilimo, vijana pale wa mkoa walikusanyika pale, kulikuwa na mahafali yao ya vijana wa Kiislamu. Wale wanafunzi wa pale chuoni, wa pale chuo cha kilimo waliniuliza mimi, akaambia, shekhe, dokta, hivi unajua sababu za kisayansi za huyu mnyama nguruwe kuharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nikawaambia sifahamu. Wakasema basi tunataka tukuingize darasani, kwa kunionyesha kwa picha kabisa na kwa michoro kabisa, katika wanyama wote aliyowaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika wanyama wote aliyowahalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika ndege wote aliyowahalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika ndege wote aliyowaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuja kunionyesha ya kwamba wale ndege wote waliokuwa halali kuliwa wanakuwa na matumbo mawili ndani ya lile tumbo lao Mwenyezi Mungu alivyowaumba. Yaani kama hivi bata, kanga, kware, mbuni wanakuwa na matumbo mengine mawili. Ili tumbo la kwanza linaitwa glandula na la pili linaitwa gedhara au gadhara. Hili tumbo la kwanza glandula linakuwa ni maabara. Kwa hiyo kuku au bata au kanga au kware, wale ndege wote waliokuwa halali kuliwa kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Kiislamu, kile walichokula kabla hakijapelekwa katika digestive system kwenda kuchakatwa, kwanza kinapelekwa maabara, kinakwenda kukaguliwa ya kwamba je, hiki alichokula ni tohara, ni kisafi, hakina madhara kwa mwanadamu, ni halali. Kikionekana kwamba Kile kitu ni tohara, ni kisafi, kinachukuliwa sasa, kinaondoshwa pale katika ile mahabara, kinapelekwa sasa katika digestive system, ndo kinakwenda kuchakatwa. Na ukaguzi pale unakuwa ni masaa 8 kukikagua kile alichokula, na kikionekana alichokula kwamba ni kichafu na kina madhara kwa mwanadamu, kinaondolewa pale katika glandula, kitatolewa ule uchafu wote, utatolewa nje. Sasa kile kilichokuwa kimepatikana pale, kilichokuwa kisafi, ndio kinapelekwa katika digestive system, ndio kinakwenda kuchakatwa. Kikichakatwa pale itapatikana haja kubwa na ndogo, nazo zatolewa nje. Kile kilichopatikana pale ndio kinaingizwa sasa katika mitochondria, ili nini ipatikane nishati, ili kuweza kumjenga yule mwili wake apate kukua, kunawiri, kurutubika na kustawi na kuwa na afya iliyokuwa njema. Kwa hiyo mlaji anapokuja kula kundi hili la ndege, anakula nyama iliyokuwa freshi, iliyokuwa safi, haina matatizo yoyote. Hili wamekuja kuliona hilo wataalamu. Wakaja pia wakawakagua wale wanyama wote waliokuwa halali kuliwa, ng'ombe, ngamia, mbuzi, kondoo na wengineo, swala, nyati. Wakaja wakaona ya kwamba hawa Mwenyezi Mungu alivyowaumba wanakuwa na matumbo kuanzia mawili, matatu na kuendelea. Hawa hapa kwa kitaalamu wanaitwa double or triple cleaning laboratories. Hawa hapa yale matumbo kuanzia mawili matatu kuendelea yanakuwa ni maabara. Kile wanachokula kinakaguliwa kwa masaa 8. Kikionekana kwamba ni kisafi, ni tohara, hakina madhara kwa mwanadamu, ndiyo pale anapokicheua anakirudisha sasa, anaanza kukitafuna tena. Ukienda kule kwenye banda la ng'ombe au mbuzi au kondoo, unashangaa, unamkuta usiku anakula, anatafuna, na hali ya kula ya kuwa pale chini hakuna majani. Imekuwaje? Ni kile alichokula mchana kwanza kilipelekwa maabara kwenda kukaguliwa. Kilipoonekana kwamba hakina madhara kwa mwanadamu, ndio kinarudishwa, anakuja kukitafuna, alafu ndio kitaingizwa katika digestive system, kinakwenda kuchakatwa. Kikichakatwa inapatikana haja kubwa na ndogo, inatolewa nje. Kile kilichopatikana pale baada ya kuchujwa, akiwa yeye ni ng'ombe mwanamke au mbuzi mwanamke au kondoo mwanamke, kingine kinachukuliwa pale kinapelekwa sasa katika mikondo ya kutengeneza maziwa sasa ya mtoto, kinaenda kutengenezwa, na kingine kinakwenda kutengenezwa kuwa ni nishati sasa ya kufanya ule mwili anawiri, arutubike, astawi, awe na afya iliyokuwa njema, huku akiendelea kukua. Kwa hiyo mlaji atakapokuja kula kundi hili la wanyama hawa ambao kitaalamu wanaitwa double or triple cleaning laboratories, hapa anakula nyama iliyokuwa safi, iliyokuwa freshi. Lakini nguruwe alipokuja kuchunguzwa ana tumbo moja tu, na nguruwe anatumia masaa 3 tu kile alichokila kukiyeyusha. Kwa hiyo ikiwa saa 1 asubuhi alipita huko kwenye jalala akakuta mzoga wa mbwa au wa paka au kitu chochote kichafu akala, ikishafika saa 3 asubuhi kile alichokula kinakuwa ni sehemu ya mwili wake. Na akija sasa huyu akichinjwa, mlaji atakayekula ile nyama ya nguruwe atakujikuta kwamba amekula pamoja na kile alichokula yule nguruwe, kwa sababu yeye hana tumbo lingine la kuweza kama walivyokuwa hawa ndege wengine na wanyama wengine kuweza kukichakata kile kilichokuwa kichafu kikatolewa. Sasa hapa ndipo unapokuja kumkuta ya kwamba mnyama huyu anakuwa ndiye chanzo cha magonjwa mengi, wadudu wengi, unamkuta mnyama huyu anakuwa hivyo. Kwa hiyo hapa unakuja kuona hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumharamisha mnyama huyu nguruwe, kwamba watu wasile mizoga, wasile damu, wasile mnyama huyu nguruwe, na wasile mnyama ambaye hakuchinjwa kwa jina lisilokuwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.